Sehemu ya kwanza umemsikia Rogart Robert mwenyewe akisimulia kuhusiana na mkasa wake jinsi ulivyotokea mpaka yeye kujikuta yuko taasisi ya tiba ya mifupa hapa Moi. Na kuletea sehemu ya pili, anazungumza mama mlezi wa Rogart, ndiye ambaye kwa sasa anaenda kutusimulia ilikuwaje wao wakaenda kumzika mtu mwingine wakidhania ni ndugu yao. Mama, kwanza ningependa ujitambulishe na utuambie nyinyi unahusikaje kwa mgonjwa Rogart.
Mi kwanza kwa jina naitwa Mama Karokora, Mrs. Karokora au Mameta Karokora. Rogart mimi ni kama mlezi au mama mlezi wa Dar es Salaam, lakini sio mama yake mzazi, sio shangazi wala nani. Alafu Rogart nilimleta huku Dar es Salaam kusudi amsaidie kaka yangu alipata ugonjwa wa stroke. Baada ya kaka yangu kujiweza kidogo, Rogart alirudi Bukoba, kwao ni Karagwe. Baada ya kutoka mwenyewe Karagwe bila mimi kumuita, akaja kuwa mfanyabiashara wa chips Mbezi stendi. Basi lakini kwa vile kwa tunamwamini na muda ambao tulikaa nao, kwa hiyo hata tukienda Bukoba likizo tulikuwa tunamwacha hata nyumbani, anatulindia nyumba mpaka turudi. Kwa hiyo alikuwa mwaminifu, ambaye ndio maana tuweza kupambana mpaka tuhakikisha angalau tuweze kumzika mtu ambaye tunajua ni Rogart. Unaona? Angekuwa na tabia ya wizi, nafikiri msukosuko tulionao mpaka sasa tusingeuendeleza. Lakini kwa sababu alikuwa na tabia mbaya nzuri, mwaminifu, ndio maana unaona hata wafanyabiashara wote wa Mbezi wako hapa, tunao hapa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tumempambania huyu mtoto kwamba kweli kama amekufa kifo hiki, sisi tunamtambua kwamba yeye sio mwizi. Lazima tumuhifadhi kikanisa, kiundugu, kiujamaa na kiurafiki. Ndio maana tukafanya hivi. Kumbe wakati tunafanya hivyo, Rogart mwenyewe alipotea toka tarehe 31 mwezi wa 5, mtoto alikuwa haonekani. Tukamfuatilia anakopanga, tukakuta nguo ziko kwenye beseni mwezi mzima. Mwenye nyumba anasema huyu mtoto jamani, hatujui toka ameloweka nguo mpaka sasa hivi hajaonekana. Tukajua tayari, maana maisha ya Dar es Salaam nayajua. Kwa hiyo ndo tukajipanga, wanaume wakaenda Mloganzila kwenda kucheki mwili kama ameuawa au amefanyaje. Wengine wakaja Muhimbili, wengine wakaja Mwananyamala. Lakini unavyojua mtu sio ndugu yako, sio baba, sio mama, kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo watu wengine wanakataa kuingia mocho, walikuangalia mtu ambaye hawahusiki naye. Ndio maana walitoka wanaume wawili watatu wakaenda Mloganzila. Jamani, hapa mmepokea mwili wowote? Wakasema tumepokea mwili wa mtoto anayekadia kuwa na miaka 23, 24, ambavyo Rogart ana miaka 23. Kwa hiyo akasema basi mje muangalie huyu aliuawa kiujambazi, walimuokota kwa msuguli. Kwa hiyo ndo wanaume kuingia mle, walioweza, wengine wakaogopa, ndo akasema huyu atakuwa labda ni Rogart, lakini huku juu ameunguzwa, mwili umeunguzwa juu hawezi kutambulika, ila ukiangalia suruali na nani tunamuona kama Rogart, hii suruali alikuwa analipendelea, atakuwa ni yeye. Unaona? Basi kwa hiyo wana Mbezi, wana ushirikiano wote wa Mbezi, wakasema hapana, huyu Rogart kweli anakufa kifo hiki, mtoto tumeishi naye sio jambazi, sio nini, lazima tumzike kishujaa na kidini. Basi kwa hiyo ndo tukafanya hivyo kwamba maskini Rogart atakuwa ameuawa kimakosa. Huyu mtoto sio mwizi, sio jambazi, sio nini. Unajua maisha ya Dar es Salaam, mtu unaweza kumuitia mwizi akauawa bila sababu, wakuchoma bisibisi, wakupiga panga mpaka wakamtia moto. Kwa hiyo hicho ndo kilichojiri. Tunashukuru Moi, baada ya kukaa na mtoto mwezi mzima, unaona, wakatembeza picha ya Rogart mpaka Mbezi alikokuwa anafanyia biashara. Make alikuwa ongei, alikuwa ICU kwa sababu aliumia kichwa, tunavyoambiwa na madaktari. Kwa hiyo baada ya kupata fahamu kutoka ICU ndo akasema mimi nilikuwa mfanya biashara wa Mbezi, ndo akampiga picha Moi, watu wa Moi wakaipeleka Mbezi. Mbezi wakasema jamani, mbona mtoto huyu tumemzika? Moi wakasema hapana, watu wa ustawi wa jamii wakasema hapana, huyu mtoto yupo, lakini alikuwa anasema hana ndugu baada ya kukosa fahamu. Kwa hiyo kama kuna mahali mnajua kwamba alizikwa, tufuatilie. Basi ndo wakatoa picha, ndo watu wakaja wakamtafuta mdogo wangu Fraiska Dominic ambaye sasa hivi anaitwa Fraiska Karokora, ndo jina la utani wanamuita Karokora, lakini mimi ndo mama Karokora. Basi kuangalia Rogart yuko Moi, ndo wote tukakimbia kuja hapa. Kweli tunakuja kuangalia tunamuona Robert.
Wewe ulikuwa Rogati, wewe umekuwaje? Asema nilipata ajali. Wapi? Asema mimi sijui. Uligongwa na pikipiki? Sijui. Uligongwa na gari? Sijui. Unaona? Basi ndo tukaanza kupambana sasa. Kwa hiyo Moi wakatusaidia, wamesema tumempambania mtoto alipata operation ya kichwa. Wamepambana, amekaa ICU karibu mwezi mzima, lakini wamepambana Moi mpaka kuweza kumrudishia uhai wake. Tunawashukuru kwa kweli Moi na kupambana kusambaza picha mpaka tukaweza kumpata huyu mtoto. Tunashukuru Mungu, hospitali ya Moi kwa msaada wa kumtibia mtoto ambaye alikuwa mjui, hana baba, hana mama, hana ndugu, hana shangazi. Lakini Moi wamepambana mpaka wakarudisha uhai wa huyu mtoto. Ingawa bili imetoka sawa, na wenyewe ni binadamu, ni serikali. Bili imetoka milioni 1,700,000. Lakini hela kitu gani? Sisi majirani tumejishika, tumepambana. Kwanza nashukuru tuna chama kimoja kinaitwa Abagamba Kamo, kiko hapa Dar es Salaam, kikiongozwa na mwenyekiti Dr. Kakeneno. Wamepambana hiki chama mpaka nikaweza kupata mchango kiasi fulani. Nina chama cha wakina mama wanaitwa Winners wa hapa Dar es Salaam, wamepambana wakaweza kupata mchango. Kwa hiyo jana ndo tumewiwa tukalipa kiasi fulani, ingawa hatujamaliza zote. Tunashukuru kwa kweli hospitali ya Moi wametusaidia sana. Kwa hiyo leo nafikiri mtoto tutamkomboa kusudi aweze kwenda kwa wazazi wake huko Karagwe. Tunashukuru sana hospitali ya Moi.
Na vipi sasa mama, kwa upande wa yule ambaye mlimchukua mkaenda kumzika?
Sasa yule, kwa sababu hata polisi udhibiti ni kwamba yule ni jambazi, aliokotwa kwenye uwanja wa sijui kule kwa Msuguri. Lakini sasa sisi ilituuma, kwa nini Rogati anakufa kifo hiki? Tusimwache azikwe na site, kwa sababu Mloganzila alisema kadimu navyo, kama ni mtu wenu naomba mchukue mzike, mkimwacha Mloganzila hawezi kukaa na maiti sio kuwa na mwenyewe kwa muda, bora azikwe na site. Lakini sisi tulikataa kwamba Rogati asizikwe na site. Kwa hiyo kwa sababu wananchi walituunga mkono, ndio maana tukaweza kufanya hili swala la kuzika mtu kumbe ambaye sio wa kwetu, lakini yeye apumzike kwa amani kwa sababu amezikwa kishujaa. Kuanzia kanisa na wananchi wa Mbezi wote wamejitoa michango, kupika, kulisha watu, sanduku, sanda, mashada. Yani kwa kweli huyu mtoto amezikwa kishujaa. Mungu ampokee kwa kweli. Kama alikuwa jambazi, nafikiri tulivyomzika asingezikwa vile. Naomba Mungu ampokee.
Asante sana mama.
Amina, asante.
Mtoto hataki jamani, eti mtoto mkubwa eti hataki kubebwa jamani.
Jamani, tunashukuru sana.
Haya, asante.